Weye dada unapashwa kurendre mec yako jaloux. Inaomba uwe unamuumbia wivu ili akupende sana, ili relation idumu, ili awe anachasser. Quand on vous dit muko mna rendre bamec yenyu jaloux, mnasema non, pourquoi ni murendre jaloux? Depuis auyamuumbiaka wivu, depuis munaikala ashakafanya nini kwenyu? Nini njo inaendekaka mu relation yako? Kama hauye kuumbia mwanaume wivu, hata mume wako utakufa tu wewe na kugonjwa estomac, utakuwa unagonjwa kila siku malali ya moyo. Juu mwanaume inaombaka kumshtua kadogo. Uko mu relation na garçon, anayua mot de passe zako, anayua emploi du temps yako yote tu, yani we hauna taka mystère. Akikutafuta 10 heures, tu es présente. Akikutafuta 12 heures, uko pale. Donc weye hauna bingine unafaka maisha, ni yeye tu njo centre ya maisha yako. Sangapi atapata envie ya kujiengager? Mumbie wivu. Hata wamama nawaambia muwe mnaumbia waume zenyu ka empe kabwivu kafanye anakuya vers weye. Njo mwanaume ule c'est un chasseur, hein? Wakati unamuumbia kabwivu, nibambie siri, mwanaume anapendaka sana mwanamke mwenye unafatiwa sana. Wakati anayaka moko beaucoup courtisé, atakuwa na kitu intérieurement iko na mupousse aende kukamata na kujiengager na weye, parce que les hommes aiment les défis. Banaume banapendaka un peu, je ne sais pas les défis, défis ndeza sema nini mkiswahili, un peu kavita kwenye anajisentir iko na fournir effort, anapendaka sana pale. Wakati anaya ku terrain haiko yeye peke, ana kama kikuacha tu des secondes, bengine banakia banakamata place, ule mwanaume hata kuacha, atafanya yake yote mpaka akukamate. Mwanaume anapendaka mwanamke mwenye iko napendewa na batu, kama nayo unapendewa sana na batu mu société, uko utile, yani uko mtu mzuri, unafatiwa sana, uko wa bien, mwanaume atakukamata. Sur ce badada, muwe munaumbia banaume kabwivu. Banakwambia muumbie wivu, nasema ni muumbie bwivu juu ya nini? Ile bwivu inasaidia, iko na maana yake. Mwanaume ayue kama niko hapa meu ni mwanamke, niko hapa meuyu nikamwacha anaweza pata mwingine. Mais uko mu relation aumbi yake garçon wivu, bwanako aumbi yake wivu, tellement ki anayua kama kikuacha weye juu upate mwingine bwana, c'est tout un problème. Akikuacha tellement que tu es sale, akikuacha tellement que haujijue, haujihangaikie, ana kama même tu peux faire 5 ans bila kupata mtu. Uko na bwana hayaonaka bana kucourtiser hata siku moya. Uko na garçon mu relation, we bakusupaki kila mwana kusupa unakuwa na mufaire balader, unakuwa unamkimbiza: non, je suis fiancé, je suis fiancé. Tu es fiancé kwenyu hata kukwa bayapanaka ako, et puis tu es fiancé. Jifunze kuumbia mec yako wivu. Hii ni conseil ya coach Pascalineden.